إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu al-Maula tabaraka wa taala: innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah anasema, hakika si vinginevyo wanaoimarisha misikiti ya Allah ni wale wanaomwamini Allah na pia wakaiamini siku ya mwisho na wakaisimamisha sala vizuri na wakatoa zaka na wakawa hawamwogopi ila Allah peke yake, basi hao ndio ambao wanatarajiwa kuwa katika waongofu. Nasalullah an yaj'alana wa iyyakum minhum. Ndugu Waislamu, ibada ya sala ni nguzo katika arkanul Islam na ina tofauti na nguzo nyinginezo kwa sababu imepewa thamani kubwa. Ni jambo la mwanzo kufaradhishwa katika Uislamu baada shahadatain. Imefaradhishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa bado Mtume yuko Makka, tena katika usiku, katika Lailatul Isra, usiku ambao Mtume alipaishwa, alipelekwa safari ya al-Isra kisha safari ya Mi'raj, akazawadiwa ibada hiyo kabla al-Hijra, kabla ya kuhama kwake alayhi salatu wassalam, ambapo zaka na saum na haj zote hizo zimefaradhishwa ndani ya mji wa Madina baada al-Hijra. Sala hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa mbinguni, ambapo baqiyatu shara'i furidat alayhi biwasitati Jibril wa huwa ala wajhi al-ard. Faraidhi zilizobakia kafaradhishiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa hapa ardhini kupitia Jibril, lakini sala akapewa direct tena mbinguni, na hiyo inaonyesha thamani ya sala. Na Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anawaamrisha mijumbe wake na manaibu wake anaowatuma kwenda kufikisha dawa, alikuwa akiwaambia wailinganie sala mara tu baada ya dawa juu ya shahada mbili. Shahada mbili ndiyo msingi wa dini yetu na ndiyo mlango wa kuingilia kwenye dini, lakini sala ni nguzo ya pili ambayo imechukua nafasi sawa na shahada mbili katika kuhukumiwa mtu kwamba ni Muislamu au sio Muislamu. Shahada anazo na sala anayo, huyo ni Muslim. Amekosa kimoja kati ya viwili hivyo, sio Muislamu. Shahada mbili ukikosa, wifaqan baina alulama, kwa mawafikiano baina maulama kwamba mtu huyu si Muislamu, na atakayekosa sala si Muislamu inda baadhi alulama, mbele ya baadhi alulama. Ndugu zangu Waislamu, sala ni ibada kubwa, na ndipo Mtume alipomwambia Muadh alipomtuma kumpeleka Yaman, satati qauman min ahli alkitab, ewe Muadh, utawaendea watu katika watu waliopewa kitabu, hao wasomi wa Injili na Taurat, hao ni Nasara. Utakapowaendea lazima dawa yako iwe na misingi mizuri na ujue vya kuwalingania. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Basi la mwanzo ambalo unapaswa kuwalingania ni shahada ya la ilaha illa Allah na Muhammadan rasulullah, wa anna Allah farada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Kisha uwajulishe kwamba Allah amewafaradhishia sala tano katika kila siku, ndani ya mchana na usiku. Sala tano hizo zimegawiwa katika mida yake maalumu ambayo Allah azza wa jalla ameiweka. Ndugu Waislamu, ibada ya sala ndiyo ya mwanzo kuulizwa siku ya Kiyama. Anasema alayhi salatu wassalam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abd min amali as-sala, amali ya kwanza kuhesabiwa mja katika amali zake zote ni sala. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah, ikiwa imetengenea sala, imesaliwa kwa wakati, kwa unyenyekevu, na kama ni wanaume wameisali kwa jamaa wakaitekeleza vile inavyotakiwa.
Basi hao watakuwa wamefanikiwa. Kila ambaye sala yake imepita ikawa imekaguliwa kwanza kabla ya amali nyingine na ikawa ni njema, huyo ameshafanikiwa na matarajio ya kupita amali nyinginezo na kukubalika ni makubwa. Wa in fasadat, lakini sala itakapokuwa imeharibika, faqad khaba wa khasir, huyo ameambulia patupu na amekula hasara. Ibada ya sala ndiyo mara nyingi inatajwa katika Al-Qur'anul Karim. Kupitia amali hii watahisabiwa Waislamu, bali hata wasiokuwa Waislamu, wale waliokadhibisha wakasema kiyama hakipo, watahisabiwa juu ya kukadhibisha huko, lakini pia na kuiacha sala. Anasema Allah azza wa jalla watakapoulizwa kufar, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani ambalo limekuingizeni katika moto wa saqar? Jawabu ya mwanzo kabla ya kutaja kufuru yao, watasema lam naku minal musallin, sisi hatukuwa katika wanaosali, hatukuwa katika wanaosali. Kisha watataja maovu yao mengineyo, kisha wataitaja na kufuru yao kwamba pia tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Lakini sala ni ya mwanzo wataitaja kuonyesha kwamba ni ibada kubwa. Ikiwa yuhasabu alayhi alkafir fama baluka bilmu'min, ikiwa kafir ataenda kuhesabiwa kwa nini kaiacha sala na alitakiwa asali baada ya kusilimu, bila shaka ina maana ya kwamba majukumu ya Uislamu alitakiwa ayatende, lakini kwanza ufunguo wa Uislamu ni shahada na kusilimu. Kafir ataulizwa, sikwambii Muislamu. Na ndiyo maana ibada ya sala haikumwacha mtu, imewekwa kwa kila Muislamu katika hali zake zozote atakazokuwa nazo. Mkaazi anahutubiwa kwa jukumu hili, na musafir vile vile, na mzima vile vile, na mgonjwa vile vile. Aliye katika amani anatakiwa asali, bali na aliye katika hofu anatakiwa asali. Kuna aya imeieleza salatul khawf, sala ya hofu inasaliwa vipi katika mazingira ya vita, maadui wako mbele, basi na hapo pia wanatakiwa wasali Waislamu ndani ya harakati ya vita. Itakuwaje amani ndani ya mitaa yao? Leo mgonjwa hashughulikiwi juu ya sala yake, na wauguzi wanaona ni jambo zito hili, wanamwachilia sala yake kwamba aitekeleze mwenyewe. Hawamtawadhishi anapohitaji, hawaisimamii ibada yake, naye anapata uzito kwa sababu anakosa wa kumpa nguvu, anaitupilia mbali ibada ya sala. Kumbe alipoitupa sala akaitupa afya yake, kumbe alipoitupa sala akaacha msaada wa Mola wake juu yake. Anasema alayhi salatu wassalam, yusalli almaridhu qaima, mgonjwa atasali hali ya kuwa amesimama. Fa in lam yastati' fa qa'ida, ikiwa hawezi basi asali kwa kukaa. Fa in lam yastati' fa ala janb, kama atashindwa hivyo basi asali kwa ubavu wake, amelala kwa ubavu pia asali, atasali kwa viungo vyake. Akishindwa atasali kadiri awezavyo, mpaka mwisho anaweza akasali kwa ishara tu ya macho yake, na macho yakimshinda nayo atasali kwa akili yake. Kwa muda wa kuwa akili ipo, atatakiwa isimamishe sala. Hakuachwa juu ya ibada sala, huru wala mtumwa wala mwanamme wala mwanamke wala tajiri wala maskini wala al-aminu wala al-khaif, wala aliye na amani wala aliye na hofu katika mazingira ya vita, naye pia anatakiwa ifanye ibada hii. Ibada hii ndiyo ambayo kati ya amali nyingi za kheri Allah akaifanya ndiyo al-Fatiha na ndiyo al-Khatima. Kifunguzi cha kupata Firdausi ndiyo hichi, na kifungizi ndio hichi hichi. Akasema subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun, wameshafanikiwa waumini ambao sifa zao na ibada zao ni zipi? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao ndani ya sala zao ni wanyenyekevu, wananyenyekea, wanaathirika juu ya wanachokisoma na wanachokitenda. Baada hiyo sala ya unyenyekevu zikatajwa amali kadha wa kadha. Halafu akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ambao sala zao wanazihifadhi vizuri. Ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi Firdaus, humo watakaa milele. Sala imetajwa mwanzo, sala ikatajwa mwisho, katikati akatajwa mengineyo ya kuulinda utupu juu ya jambo la zina na mengineyo ya haramu, ya kuchunga ahadi, kutekeleza amana. Lakini as-salahi al-fatihatu wal-khatima, sala ndio ilofungua sifa hizo na ndio iliyokuja funga. Alikuwa kashasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, lakini akaikariri tena akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun.
Hao ndio watu wa Firdaus. Walioitupa sala wasiitarajie Firdaus. Kisha Allah akawatia aibu walimwengu na wanadamu kwa ujumla wao katika Suratul Maarij, kwamba hawa walimwengu katika wanadamu, papara ndiyo tabia yao, kuzuia mali ndiyo tabia yao, na wakipata mali hawaitoi, badala yake wanaipenda. Lakini wanaosali wakasimamisha vizuri sala, sala inafungua mlango wa karam, mikono yao inakuwa mepesi kwa sababu sala yao ya unyenyekevu inafungua sifat. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa ni mwenye papara. Idha massahu sharru jazua, ikimgusa shari anapapatiko, anakata tamaa. Wa idha massahu alkhairu manua, na ikimpata mali akaitia mikononi anaizuia sana. Illa almusallin, illa wenye kusali. Hawa kawaida misiba haiwatii presha, hawa kikawaida wanapopata mali wanatoa. Alladhina hum ala salatihim daimun, ambao sala zao wanazidumisha. Ndugu zangu Waislamu, as-salatu da'bu salihina min al-anbiya, sala ndiyo ada ya waja wema kati ya mitume, ni ibada ya mitume wote. Alipomtaja Ibrahim na Lut na Yaqub na Ishaq, akasema wa auhaina ilaihim fi'la alkhairat wa iqama as-salah, hao tuliwapa wahi wa kutenda matendo ya kheri mbalimbali na kuisimamisha sala vile vile. Allah hakutosheka kutaja alkhairat. Alkhairat imeingiza ibada nyingi, lakini sala akaitaja peke yake kwa umuhimu wake. Ismail alayhi salatu wasalam alikuwa anaamrisha familia yake jambo hili, wa kana ya'muru ahlahu bisalati wazakah wa kana inda rabbih mardiya, alikuwa mbele ya Mola wake ameridhiwa huyu, kwa sababu alilijua jukumu lake, yeye aisimamishe sala na aiamrishe familia yake sala na zaka. Na Isa ibn Maryam anasema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, Mola wangu aliyeniumba akanikirimu amenihusia sala na zaka kwa muda wote nitakaokuwa hai. Na hiyo ndiyo dua ya Ibrahim kwa kizazi chake, rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati, Mola wangu mlezi nifanye niwe mwenye kuisimamisha sala mimi na kizazi changu. Na Musa ndiyo kwanza anapewa utume, anaambiwa na Allah, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri, mimi ndiye Allah, hakuna mwabudiwa ila mimi, basi niabudu wewe Musa, na isimamishe sala vizuri, tena ukiwa unanikumbuka katika sala yako. Simamisha sala kwa kunikumbuka. Wanaosali hawapotezewi ujira wao. Walladhina yumassikuna bilkitab, na wale wanaokishika vizuri kitabu cha Allah, wa aqamu salah, na wakaisimamisha sala vizuri. Inna la nudhi'u ajra almuslihin, hakika sisi hatupotezi ujira wa wanaotenda mema. Wasiosali wasitarajie kitu katika mema yao, yashapukutika yashapotea, lakini wanaosali hawapotezewi ujira wao. Anakufa alayhi salatu wasalam, neno la mwisho na wasia wake wa mwisho ulikuwa ni sala. Anasema Allah Allah fi sala, na kuhadharisheni vizuri juu ya Allah, na kuhadharisheni mara mbili, mumwogope Allah juu ya sala. Wa ma malakat aymanukum, na nakuhadharisheni pia juu ya watumwa wenu ambao imewamiliki mikono yenu ya kuume. Na si tu mtume bali mitume wote walikuwa wakihusia mwisho wakati wanaondoka duniani juu ya sala. Imekuja katika hadithi, wa innaha akhiru wasiyati kulli nabiyyin li ummatihi wa akhiru ahdihi ilayhim inda khurujihi min ad-dunya, na hakika hiyo sala ndiyo wasia wa kila nabii juu ya umati wake, na ndiyo ahadi yake ya mwisho ambayo anawashikisha nayo vizazi vyake na umma wake anapoondoka duniani. Ikiwa ndilo la mwisho hilo katika kauli za mitume wote, ni jambo tukufu kiasi gani? Na mtume alitabasamu wakati anawaona masahaba wanasali jamaa, na hapo yuko katika sakratul maut, anakaribia kuondoka duniani. Tabasamu lake ni sala ya umma wake. Ndugu zangu, sala ndiyo ya mwanzo kufaradhishwa baada ya shahada, na ndiyo amali ya mwisho ambayo waliihusia mitume, na ndiyo amali ya mwisho itakayotoweka kwa mtu na umma. Ikipotea sala ishapotea dini. Anasema alayhi salatu wassalam, awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana wa akhiru ma tafqiduna minhu sala, la mwanzo mtakalolipoteza katika dini yenu ni uaminifu, na la mwisho mtakalolipoteza sala. Na mkishaipoteza sala mshakula hasara. Ni tofauti ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu sala. Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti yetu na wasiokuwa Waislamu ni sala.
Atakayeiacha ameshakufuru huyo. Wanafiki iliwashinda salatul jamaa msikitini. Ndipo Mtume aliposema athqalu salati ala almunafiqin salatul ishai wa salatul fajr, sala nzito kwa wanafiki ni sala ya isha na salatul fajri. Mtume alitamani akawaunguzie nyumba zao wale wote ambao hawaji kusali msikitini kwa jamaa. Aliyewacha jamaa ameingia kwenye hasara kubwa na ameitenda dhambi kwa hakika. Alikuja kipofu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka udhuru wa kwamba yeye anakosa wa kumuongoza kumleta msikitini, naye ni kipofu na njia inatisha na giza limeenea. Mtume akamwambia hal tasma'u nida, wewe si unaisikia adhana? Akasema na'am. Akamwambia faajid fa inni la ajidu laka rukhsa, faajib, itikia adhana uje msikitini, sikupatii ruhusa ya kubakia nyumbani, njoo na upofu wako, hata kama umekosa kukuleta, lakini lazima uje katika sala ya jamaa. Leo ndugu zangu, umma umeipoteza sala, umma umeacha jamaa. Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalf, baada waneemeshwa hao mitume waliotajwa, baadaye ikaja chipukizi mbaya, adau sala, waliipoteza sala, wattabau shahawat, na wakafuata matamanio, fasaufa yalqauna ghayya, hao watakutana na upotofu, watakutana na bonde la Jahannam, wataenda kuadhibiwa sehemu mbaya zaidi kuliko wengineo katika moto wa Jahannam, ila watakaotubia wakarejea kwa Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, kuna haja kubwa ya wazee kuwashika watoto wetu katika sala. Salatul fajiri tuwalete kwa jamaa msikitini. Mbona mitaa ina watoto na kila siku wanazaliwa, lakini hawaonekani ila watu wazima? Wa qalilun ma hum, na hao watu wazima wenyewe ni wachache walioje. Wengi kati yao wameuelekea usingizi wao, wakaacha amri ya Mola wao, na hali ya kuwa muadhin katakiwa aongeze neno kusudi katika salatul fajr ili liwahamasishe watu waje msikitini. As-salatu khairun minan naum, sala ni bora kuliko usingizi. Wallahi, lau ingetangaziwa kwamba atakayekuja katika salatul fajr itagawiwa kwa kila aliyekuja milioni moja moja, msikiti ungefura na ungekosa nafasi msikitini, bali hata 500,000 au hata 100,000. Lakini kilichoahidiwa kupitia sala ni kikubwa na ujira wa akhira ni mkubwa zaidi. Lakini aina al-yaqin, iko wapi yaqin? Yaqini ndio iliyowapotezea watu leo hakika ya hizi a'mal na kujibidisha katika a'mal. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma'idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, uhalisia wa leo, vijana wameiacha sala wengi kabisa katika jamii ya Kiislamu wameiacha sala, na ukiwazungukia utawakuta wako katika hali hiyo, wako mbali na ibada. Na mimi na wewe wazee wa vijana hao, tusije tukawa ni katika wale ambao wamepoteza kizazi, kwa sababu kizazi kikiacha sala kimeshaacha dini. Ndugu zangu Waislamu, kuiacha salatul jamaa ni kwenda kughadhibikiwa na Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima falyuhafiz ala haula'i salawati al-khams haythu yunada bihin, yeyote ambaye anapenda akutane na Allah kesho siku ya kiyama hali ya kuwa ni Muislamu, basi azihifadhi vizuri sala hizi tano, kuzisali kule zinakoitiwa, yani msikitini. Kila anayependa akutane na Allah akiwa Muislamu asali sala hizo msikitini. Fa inna Allaha qad shar'a li nabiyikum sunan alhuda, akasema hakika Allah amemwekea nabii wenu sheria ya nyenendo za uongofu. Wa innahunna min sunanil huda, na hakika hizi sala ni katika nyenendo za uongofu zitakaposaliwa msikitini. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallifu fi baitihi lataraktum sunnata nabiyikum, lau kama nyinyi mutasali majumbani mwenu kama anavyosali huyu anayebaki nyumbani, basi mtakuwa mumeshaacha mwenendo wa nabii wenu. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, na kama mtaacha mwenendo wa nabii wenu mtapotea.
Walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, na sisi tulijikuta zama zetu masahaba, hakuna yeyote anayekaa nyuma asije katika sala ya jamaa ila munafiq ambaye unafiki wake ushajulikana wazi wazi. Walaqad kana ar-rajul yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulain hatta yuqama fi saf, na kwa yakini ilikuwa mtu analetwa msikitini mgonjwa wa kubebwa, watu wawili wanambeba, yeye yupo katikati mgonjwa huyo, huyu kamtia kibega upande huu na mwingine upande ule, anakwenda msikitini, analetwa katika hali hiyo mpaka anasimamishwa katika safu. Na hali kama hii ilimkuta Mtume katika maradhi yake ya mauti, aliletwa hali ya kuwa miguu yake inarambaza katika ardhi, analetwa msikitini katika hali hiyo. Ndugu zangu Waislamu, leo ni yupi tumemwona mgonjwa akiletwa katika hali hiyo msikitini? Ama yupi kajua fadhila za sala ya jamaa akaja kwa kusota kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ndugu Waislamu, udhaifu wa iman na udhaifu wa mafunzo ya dini umetufikisha hapa. Watoto wameachishwa darsa, wameachishwa vikao vya da'wa kushirikishwa, hawashiriki katika vikao vya iman, wala hawapelekwi kwa mashekhe na ulama wakafundishwa dini yao. Badala yake tumeupa muda mkubwa zaidi, yani jambo la dunia tumelipa nafasi zaidi, mpaka yamekuwa masomo ya dini hayana nafasi. Kila wakati wako katika dunia watu wazee katika dunia kuikusanya, hawana habari ya darsa wala sala msikitini za jamaa. Vijana wapo katika pumbao na mchezo katika vikao viovu, na wanaoonekana kwamba labda hawa wamenyoka mpaka wakasifiwa watoto wa fulani, mashaallah, wazuri, hawana magenge, lakini kumbe sala hawana. Wanasoma dunia asubuhi mpaka isha ya usiku, hawana muda wa ibada, hawana muda wa darsa, hawakuonyeshwa thamani ya ilmu ya dini yao. Ndugu zangu Waislamu, kukosa uadilifu katika kupangilia mambo yetu kutatutosa pabaya katika akhira yetu. Nasallallahu salamata wal afia. Mpaka akaonekana mwalimu wa madrasa hana thamani leo, mwalimu wa chuo hana thamani, lakini wako tayari watu wasujudie pengine mwalimu wa skuli au mwalimu mkuu, kwa sababu tu hataki mwanawe achishwe masomo sehemu hiyo. Anahisi kwamba akikosa masomo kapoteza uhai, kumbe akikosa dini yake kapoteza dunia na akhira. Naam, ni muhimu watoto wetu wasome, tutayarishe taifa lijalo, lakini bilitidal, kwa uwiano ambao unatakiwa. Na uwiano wa pilau si kwamba punje za pilipili manga ziwe sawa sawa na punje za mchele, bali bila shaka wali utakuwa mwingi zaidi na kila kimoja kitapewa nafasi yake kwa kadri inavyotakiwa. Na akhira ina thamani zaidi, na ilmu ya akhira ina thamani katika dunia. Uelewa huu ndo anatakiwa wawe nao Waislamu, wawakimbilize watoto wao katika kheri, ili waishike dini na msingi mkuu wa ibada yao ya sala ndani ya misikiti. اللهم إننا نسألك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا قريب يا مجيب، يا من ترانا وتسمعنا وتعلم ما في صدورنا. اللهم ارزقنا اليقين والثبات، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعل الصلاة الخاشعة، اللهم اجعل الصلاة الخاشعة عادة لنا. اللهم اجعلنا محافظين مداومين على الصلوات. اللهم ارزقنا معها القيام بالليل والصيام بالنهار، وافتح علينا الأعمال. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أقبل بقلوبنا عليك وحدك. اللهم ارزقنا التوحيد. اللهم توفنا ونحن على الصلاة. اللهم ثبتنا وتقبل منا صالح الأعمال. اللهم ارزقنا الخشوع في الصلاة. اللهم اجعلنا لك عبادا كما تحب وترضى. اللهم اجعلنا لك رغابين، لك رهابين، لك مطواعين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا لك شكارين لك ذكارين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. ارزقنا الإخلاص والإصابة والسنة يا أرحم الراحمين. ونعوذ بك من الرياء، ونعوذ بك من الشرك، ونعوذ بك من البدع يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.